Bwana mkubwa, unawafahamu hawa? Chukua microphone basi.
Nadhani ni wateja wangu.
Unadhani?
Ndiyo, kwa sababu mimi ni mkurugenzi wa kampuni, huwa ninakuwa niko maeneo mbalimbali, lakini kuna wateja ambao huwa wanakuja ofisini, na hata hivyo leo nimeambia kwamba kuna wateja ambao wameleta complaint ambao ni wawili, mmoja anaitwa Deogratias, alafu mwingine jina sijalikamata.
Pole sana bana kwanza kwa kupata usumbufu huo mkubwa, na kwa kweli sisi tunaomba radhi kwa kukusumbua. Sasa na tungependa tukuokolee muda wako. Watu kama nyinyi tunawataka kwa sababu mnafanya shughuli kubwa.
Nashukuru sana.
Mnawekeza katika mabara ya Afrika na VANILLA tungependa liwe zao kubwa sana. Sasa uliposikia kero yao, unaweza kutusaidia kuitatua tu haraka haraka ili ukimbie uendelee na majukumu yako?
Nashukuru sana. Ndio. Ninaweza sana na ninaweza tena.
Kwa hebu chap chap ili tu.
Okay. Kwa habari ya ndugu yangu na mtu ambaye namfanyia consultation ambaye anaitwa Deogratias na mwenzake, ni watu ambao nimefanya nao biashara kwa njia ya mkataba, na mikataba yao wako nayo hapo mkononi, na kilichofanyika ni kwamba nimewatengenezea mashamba ambayo sasa hivi mashamba yao yanafanya vizuri kuliko mashamba yote katika mashamba yale ambayo nimewalimia, ambayo yako katika kijiji,
Jamani, hebu mpigeni makofi ndugu yangu.
ambayo yapo katika kijiji kinaitwa Songa Mbele, kata ya Bwawani,
Yaani afanya vizuri kuliko ya Komoro, kuliko ya Zanzibar.
ndiyo. Lakini pia anazidi yale ambayo yako Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam na mashamba zaidi ya 90.
Wewe umewekeza lini?
Nimewekeza tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2023.
23.
Ndio.
Na matarajio yako kwenye uwekezaji wako kwa mujibu wa mkataba, unatakiwa kupata nini na umewekeza nini?
Nimewekeza eneo la mraba 40. Mwisho wa siku napaswa kupata milioni 18.
Swali langu ni kwamba kwa mujibu wa mkataba, muda wenu wa kupata haki yenu umeisha?
Ndio. Ndio. Mheshimiwa, bado haujaisha, lakini shamba lilitelekezwa. Lilitelekezwa, na ndio maana hata leo kama nimewekeza milioni 2, naomba imebaki miezi kama 4 tu ili iishe hiyo mwaka moja na nusu, lakini naomba asiniongezee hata shilingi moja kwenye hiyo milioni 18, anipe milioni yangu 2 tu.
Haya, sawa. Mkataba wako nao hapo?
Ninao mheshimiwa.
Haya, mwanasheria kutoka Tanganyika Law Society, mtaalamu wa mikataba ya kibiashara, namuomba.
Kama kawaida mkataba huwa unahusisha pande mbili ambazo ziko kwenye makubaliano.
Ndio.
Na kwenye mkataba kuna mambo ya msingi ambayo lazima yazingatiwe na pande zote mbili. Kuna kitu kinaitwa haki na wajibu. Na kila pande lazima itimize haki yake na itimize na wajibu wake.
Na wajibu wake.
Kwa sababu huwezi ukadai una wajibu wakati haujatimiza haki, au ukadai una haki haujatimiza wajibu. Sasa mheshimiwa, niende moja kwa moja kwenye mkataba huu. Huu mkataba una, kwa sababu kuna malalamiko dhidi ya ndugu yetu hapa, ningependa kwenda kwenye kipengele B, unazungumzia wajibu na haki za mtaalamu. Zimeelezewa kwenye Roman 1 hadi Roman 25 ambako anakuwa ana wajibu zipatazo 25. Kwa mujibu wa maelezo ya wananchi hawa ni kwamba mara baada ya kusaini mkataba huu tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2023, ndugu yetu hakuwahi kurudi katika eneo la shamba hilo wala kutimiza wajibu kama ilivyoainishwa kwenye paragraph B Roman 1 up to 25.
Do.
Kwa hiyo kukaa tayari kuna fundamental breach of contract hapo.
Ya biashara wakubwa kama hawa lazima tuwaheshimu.
Ndio.
Na hawa ndugu zangu wao walikuwa wanaomba tu kale kahela kao tu. Yaani unaweza ukawapa ili mmalizane nao.
Ndio.
Yale mashamba yabaki kuwa ya kwako kabisa na mfano wa kwako.
Aha, okay, ni kwamba kwa sababu hawa sio wananchi wanyonge, hawa ni wananchi ambao wana uwezo mpaka wa kutafuta Maadvocate, yani wanasheria, na wanasheria wao ambao wao wanasheria wameweza kuleta barua kwetu. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni kwamba sisi tunawasiliana na mwanasheria wetu ili aweze kuwajibu hawa barua.
Asi ndio wanasemaje wao, kwa mujibu wa mwanasheria wetu kasoma ule mkataba, kaona kuna baadhi ya mambo hayajakaa sawa, na wao wanasema basi utaratibu wa kuendelea na mkataba ni pale ambapo kila pande zinaendelea kufanya kama zilivyokubaliana.
Ndio. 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 Ndio.
Wao wameona kwenye upande wako hujafanya,
Ndio.
ndio maana wakaomba angalau kale kahela kao kamtaji tu kale, yaani yale mafanikio mengine yote utakayopata wamekubali kukuachia wewe kaka yangu Simon.
Ndio. Ndio.
Wao wapate tu kale kahela kao wajitafute kwenye jambo jingine.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi hata ingekuwa leo wakisema kwamba tuende kwenye meza ya mwanasheria wa mkoa, tuende kukaa pale na tukubaliane jinsi ya kuwarudishia fedha zao, hata baada ya dakika 10 nitaanza kurudishia pesa zao.
Haya. Sasa hapa tulipo tuna mwanasheria huyu hapa, ndio wa mkuu wa mkoa, na huyu ndio bosi wa watendaji wote, na mkuu wako wa wilaya ya Arumeru yuko hapa, na OCD wako huyu hapa.
Ndio. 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 Ndio, ndio. Na mheshimu sana. Nimemuona.
Na maana yake hapa ni kikao ambacho ndio maana nakuomba kwamba hiyo hela yao unaweza ukawadumbukizia tu, alafu mambo yakaisha na hizo document zikaisha.
Ndio. Tukikubaliana nao hata sasa hivi, ndio.
Ndio tuko hapa, ndio alichoniomba mimi. Ya, unaweza?
Ninaweza mkuu. Ninaweza kuanza hata kuanzia leo.
Okay, sawa.
Ndio.
Ndio haya matajiri kama hawa.